Uongozi wa klabu ya Simba umeangalia kundi lao na kudai wana kazi kubwa mbele yao wanatakiwa kuifanya ya kuvuna alama tatu, ambapo kesho watashuka dimbani dhidi ya Wydad Casablanca katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wamesema wameangalia kundi lao lipo wazi kwa timu yoyote, pamoja na wao kupambana katika mchezo huo wa nyumbani ili kusaka ushindi mbele ya wageni wao Wydad Casablanca ambao wanaamini wanakuja kivingine. Kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinachonolewa na Benchika kinaendelea kujiandaa vizuri kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya Wydad Casablanca ambapo utachezwa kesho katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Iman Kajula alisema msimu huu mashindano hayo yamekuwa na matokeo ya kustaajabisha sababu ya timu kufanana point katika makundi mbalimbali. Alisema katika kundi lao kila timu inaweza kwenda kucheza robo fainali kwa kila mtu akishinda mechi alizonazo. Bado nafasi kwao ipo, lakini wako na kazi kubwa ya wachezaji kupambana kutafuta matokeo katika mechi ya marudiano. Namnukuu, hii ni mechi muhimu sana kwetu. Kocha Benchika anaendelea na maandalizi, wachezaji wako kwenye morali nzuri. Ushindi wetu na Kagera Sugar umeongeza kitu pande zote. Tuna imani kubwa kwa umoja na mshikamano wetu tunamfunga Wydad Casablanca hapa nyumbani. Haitakuwa mechi rahisi kwa sababu wapinzani wetu wamemuondoa kocha wao, wanakuja kivingine. Kulingana na mabadiliko hayo, tayari Benchika amechukua tahadhari zote na kuhakikisha tunashinda mechi dhidi ya Wydad Casablanca, alisema Kajula. Kajula aliongeza kuwa hawaidharau Wydad Casablanca na haitakuwa mechi rahisi kwa sababu ya wapinzani wao wana kumbukumbu ya kupoteza katika dimba la Benjamin William Mkapa msimu uliopita katika mashindano ya kimataifa. Na mnukuu mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Iman Kajula, huu mchezo ni kutafuta ushindi, lakini pia kulipa kisasi. Kocha wetu amefanyia kazi maeneo yenye mapungufu na kuongeza pale kwenye ubora, hasa eneo la mwisho kutumia nafasi na kufanya mabao, lakini pia safu ya ulinzi. Aliongeza kuwa hawana hofu juu ya mbinu kwa sababu Benchika tayari anaifanyia kazi mbinu, mapungufu na ubora wa wapinzani wetu baada ya kuwafuatilia juzi walipokuwa wakicheza mechi ya ligi ya nchini Morocco dhidi ya UTS Wydad ambapo waliibuka na ushindi wa goli 1-0.